Nam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Huu ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na leo hii tunaelekea huko mkoani Geita. Wakazi wa kata ya Lugunga wilayani Mbogwe mkoani Geita wamesema kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakiteseka kutafuta huduma za afya kutokana na kukosa kituo cha afya kinachokidhi mahitaji ya afya ya msingi, hali ambayo ilikuwa ikichangia vifo vinavyotokana na kukosa huduma kwa wakati. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Mimi Sakina Jumanne Mohamed, mkuu wa wilaya ya Mbogwe, nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kitaifa leo tarehe 2 mwezi wa 10.
Mwenge wa Uhuru kitaifa umepiga hodi katika wilaya ya Mbogwe ukitokea wilaya ya Bukombe.
Tunasema karibuni Mbogwe, na kama mlivyotoa maelekezo, mlitoa maelekezo tangu tunapokea mwenge kimkoa, lakini na sasa umetupa maelekezo. Nataka niseme sisi ni watu wa Mungu, tunaendelea kumwomba Mungu, tumejipanga, tutakuwa sambamba na Mungu atubariki sana. Sisi kwa kweli Mbogwe sisi sio watu wa mchezo mchezo, hatuna mambo ya mchepe mchepe.
Ujio wa mwenge ni ahueni kwa wananchi kupata huduma kadhaa kama ya afya, maji, barabara na kadhalika. Huu ni mradi wa kituo cha afya cha Kakumbi ukiwa umejengwa kwa gharama ya zaidi ya milioni 450 kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Lakini awali kuna adha iliyokuwa inawakabili wananchi.
Kwa mwaka juzi kuna mama mmoja alipoteza maisha wakati anaenda kujifungua akitokea katika kijiji cha Mponda anaenda kule Masumbwe, kiasi kwamba kama kituo cha afya hiki kingelikuwa kilishakamilika muda huo tungeweza kuokoa uhai wa mwanamama huyo.
Faida za mradi huu ni kuwapatia wananchi wa kata ya Lugunga na maeneo ya jirani na kutoa huduma bora ya afya na kupunguza vifo vya mama na mtoto pamoja na kupunguza changamoto ya kufata huduma mbali.
Kata hii ina jumla ya wakazi wapatao 26,000 na kata hii tangu ianzishwe haijawahi kuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo tunategemea kituo hiki kikikamilika kitaweza kuhudumia wananchi wasiopungua 26,000 katika eneo hili pamoja na kata jirani.
Lengo la mradi huu ni kusaidia wananchi wa kata ya Lugunga na kata jirani kupata huduma bora za afya.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava ameweka jiwe la msingi na kusema serikali ina lengo la kuona huduma za afya zinapatikana kwa karibu, hivyo wahusika wa mradi huo hakikisha unakamilika kwa wakati.
Tunawataka wasimamizi wa mradi wahakikishe wanaongeza kasi kwenye utekelezaji wa mradi huu. Wanapoendelea kuongeza kasi, pia wasiathiri ubora na viwango vya utekelezaji wa mradi. Lengo mradi ukamilike kwa wakati ili wananchi sasa waanze kupata faida kutumia kituo hiki cha afya katika huduma za afya.
Aidha, Mwenge wa Uhuru kitaifa wilayani Mbogwe umekimbizwa kilomita 210, umekagua, kuzindua na kuweka jiwe la msingi miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.077. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi.